Mtazamaji, karibu sana kwenye sehemu nyingine ya Kilimo Almasi kwa siku ya leo. Kumbuka kwamba wiki jana nilikuahidi kwamba leo nitakuwa nakuletea makala ya jinsi ng'ombe wanavyochinjwa kwa ajili ya kusafirisha kuelekea katika mataifa ya kigeni. Wiki jana nilikuwa katika ranch kule ambako wanyama hawa wanawekwa, lakini kwa kwanza tu kwa siku ya leo nikufahamishe kwamba naitwa Nicholas Wambua, lakini hili ndilo eneo ambalo mifugo kwanza wanaletwa saa 24 kabla ya kuchinjwa. Hii inafanyika kwa ajili ya kutoa stress kwa mifugo. Kwa hivyo basi kuna pande mbili hapa ambapo upande wa kushoto kule mwisho kabisa mbuzi wanaingilia kule pamoja na kondoo, kisha upande huu wa kulia ni kwamba ng'ombe wanaingilia katika eneo hilo. Na bila shaka wakishaingia kule waende holiday, wanaenda kule kuchinjwa, wanaenda kuwa nyama. Kisha baada ya hapo kuna process nyingi tu ambayo inafanyika, kisha mwishowe wanapakiwa ndani ya malori kuelekezwa katika uwanja wa ndege kwa ajili ya kusafirishwa kuelekea mataifa ya kigeni. Lakini ningependa sasa tuanze moja kwa moja, maanake wafanyikazi wakati wanaingia hapa sawia na mifugo ni kwamba wao wanaingia katika sehemu ya kuoshea miguu kuhakikisha kwamba afya inazingatiwa katika eneo hili, hasa kule ndani. Na nitaanza kwa zoezi hili binafsi ambako wote, mtazamaji, kama unavyoona kidimbwi hichi ambacho kiko hapa, maji haya yametibiwa, yana kemikali special ambayo ni ya kutibu, na hivyo basi iwapo ni wadudu, iwapo ni magonjwa, yote yanawachwa humu ndani. Kule ndani hakuna nafasi ya magonjwa. Hebu basi nikupeleke kule ndani, manake nami siingii hivi kama nilivyo. Naarifiwa kwamba kuna mavazi rasmi ambayo lazima niyavalie, kisha nitakuwa nazungumza na wasimamizi kuelewa jinsi gani ambavyo wanatayarisha hawa mifugo hadi wawe nyama kwa ajili ya kusafirishwa kule nje. Hii ni Kilimo Almasi. Mambo vipi?
Salama.
Safi.
Kwema.
Nashukuru.
Karibuni sana.
Asante.
Karibuni sana. Karibuni Union Meat Group. Hiki ni kiwanda chetu kinachochakata nyama. Na hii hapo mnapoiona hapa ni entrance kama ulivyoingia pale. Kwa hiyo hapa ni changing room.
Aha.
Ni changing room baada ya mtu kutoka kule kwenda kuoga, manake kutoa ule uchafu wote aliotoka nao nje. Kwa akishatoka kule anaingia hapa kwa ajili ya kuvaa nguo.
Anaingia hapa. Vizuri, si tufanye hivyo basi.
Sawa.
Tunaanza na kisha mtazamaji, sasa baada ya kunawa mikono, kuvaa haya magwanda, sasa navalishwa glavu. Aha, najipanguze kwanza ili nisivae glavu ikiwa na unyevunyevu ama ukipenda maji. Aha. Kwanza ni mask. Haya, mtazamaji, vile vile naarifiwa kwamba kabla ya kuingia kuosha gumboots zangu lazima niulizwe maswali mawili matatu na mkaguzi wa afya katika kituo hichi.
Jina lako nani?
Mimi naitwa Nicholas Wambua.
Nicholas
Wambua. Na kipindi ni Kilimo Almasi. Ama kuna hilo swali? Aha.
Wambula. Una mafua?
Sina mafua.
Unaalisha?
Hata sijawahi.
Unakohoa?
Kukohoa kidogo tu.
Una majeraha kwenye ngozi?
Sina.
Hamna. Kucha umekata?
Samani?
Kucha.
Kucha zimekatwa zote.
Nywele?
Nywele
Umeziba ndevu? Umetake shower kule umeoga?
nimeinawa mikono. Mtazamaji, basi mambo ndo kama haya. Naarifiwa kwamba kwanza imewaka. Kwa hivyo ninachofanya nikikanyaga tu inakuwa ni kwa kila mfanyakazi kwamba automatic ukikanyaga mashine hii ianza kuzunguka, kisha mimi nitapita mguu mmoja upande huu mwingine upande huu.
Ndio. Yes.
Dakika ngapi nafaa kukaa?
Unakaa sekunde hata 5.
Sekunde kama 5 10 hivi. Aha.
Hapa.
Hii mashine yaosha kando tena kwa chini, manake ndio sehemu hasa sehemu kuu ambazo zinahusika, ama kwa mfano kama ukanyaga ya kanyaga chini kule, kwa hivyo lazima chini ioshwe. Basi kisha tuingie katika kituo chenyewe sasa. Mimi msafi, nimeidhinishwa, niko sawa, nimeruhusiwa kuingia katika eneo hili. Sio kila mtu ambaye ataingia tu, lakini wafanyakazi sana sana wakati operesheni zinaanza. Na kwa ajili ya leo ama kwa ajili ya kipindi hiki kwa siku ya leo, make ni makala special ambayo tumeruhusiwa kuingia katika kituo chenyewe tu sisi peke yetu. Ni kwamba leo hakuna mbuzi wala ng'ombe ambao wanachinjwa. Shughuli hii ilikamilika jana, mimi nikachelewa nikaingia leo. Kwa hivyo jana nilikosa uhondo wenyewe, leo nakupa tu mfano na kukueleza ni yapi ambayo yanafanyika katika eneo hili. Na nitakuwa naungana na meneja msimamizi wa kituo hichi, atakuwa anatueleza kwa kina zaidi nini ambacho anafanya kuanzia mwanzo hadi pale ambapo mtazamaji unakuwa na nyama tayari dukani kwa ajili ya matumizi yako kule nyumbani. Na utaniruhusu vile vile niweze kutoa hii maski kwa ajili ya mazungumzo tuweze kuelewana tena kwa urahisi zaidi, japo wakati operesheni zinaendelea siruhusiwi kabisa, nafaa kuwa nimevalia ile maski hadi wakati ambapo nitakuwa naondoka ndani ya kituo hichi, na ni kwa sababu wakati nazungumza mate yanadondoka, yanatoka toka, sasa wakati tunaona nyama kule kwetu wapenda nyama. Hivyo basi niungane msimamizi wa kituo. Kaka, hujambo? Niruhusu nikusalimie tu, tuko sawa, sio?
Haina shida.
Safi. Waitwa nani hivi?
Kwa majina anaitwa Frank Sen Helman, ni msimamizi upande wa uzalishaji katika kiwanda cha Union Meat Abattoir.
Naam.
Yes, karibu sana.
Asante. Leo hamchinji, tumeingia wakati mbaya sana, lakini hata hivyo lazima tusonge na mbele. Kiwanda cha kisasa, nini ambacho kinaleta usasa wake?
Yes, tuna kama utakavyoona mazingira, kiwanda ni cha kisasa. Uwekezaji uliofanyika hapa ni mkubwa kwa sababu ukikagua katika kiwanda chetu chote kuna mashine za kisasa ambazo zimepunguza sana zile changamoto za viwanda kama vingine tulizokuwa tunapitia mara ya kwanza.
Naam.
Mashine za kutolea ngozi, mashine za kumlisteni mnyama, za kuandaa wanyama vizuri, hamna shida, za kuandaa wanyama vizuri.
Waweza toa mask tu ni sawa.
Kwa hiyo tumeweka mashine za kisasa ambazo zitatusaidia kuweza kukidhi mahitaji ya product yetu kuwa na quality nzuri, kwa sababu sisi tuna export nyama kwenye nchi mbalimbali za kigeni.
Naam.
Yeah.
Na hebu unaweza kutueleza sasa kuanzia mwanzo inakuwa namna gani wakati ng'ombe wanaingia hadi mwisho?
Usijali, kiwanda chetu hapa tunachinja wanyama wa aina tatu. Tuna mbuzi, tuna ng'ombe na kondoo. Tuna laini tatu, laini mbili za mbuzi na kondoo na laini moja ya ng'ombe. Kwa hiyo tutaanzia laini ya ng'ombe mwanzo mpaka mwisho, nitaelezea namna tunavyoanza kufanya kazi mpaka mwisho.
Basi twende.
Yes, karibu sana.
Asante.
Yes, wanyama wakishatoka silage, wakishafika katika eneo la slaughter, hii ni sehemu ya keto. Hii ni mashine ambayo inamlisteni mnyama vizuri kwa ajili ya kuchinjwa. Atafunguliwa mlango wa mwanzoni kule ndani. Atafunguliwa mlango, mnyama ataingia. Akiingia, hii mashine inafunguka kama hivyo. Ikifunguka, mnyama akiingia, mashine inafunga. Ikifunga, hii hapa itambana mnyama hapa shingo. Ikimbana shingo inakuwa imemlisteni vizuri, mnyama anakuwa ametulia. Akimaliza pale, mashine ina rotate. Ikirotate mashine, kutakuwa kuna shehe ambaye amesimama hapa kwa ajili ya kumchinja yule mnyama wetu.
Wakati huu inakuwa kwamba imemgeuza.
Yes, inamgeuza, ina rotate. Ikishafika hapa, ina maana mashine itamsupport shehe kwa ajili ya direct ya kibla. Kwa hiyo akirotate mpaka hapa, ina maana itamsaidia shehe kuelekea kibla. Akielekea kibla, shehe atasimama hapa, atamchinja mnyama wetu. Akimchinja, tunakusanya damu. Ina maana kuna damu nyingi itakuwepo hapa. Kwa hiyo damu itaingia, itapita kwenye pipe, kuna tenki la damu pale upande wa kushoto. Yes. Kwa hiyo yes, tenki la damu ambalo linakusanya damu yote.
Inakuwa tenki la damu.
Ehe, kwa ajili ya kuepusha sheria quality, lazima damu isizagae zagae, isieneenee hapa chini. Kwa hiyo damu itaenda mahali pake ambapo tumepandaa vizuri. Kwa hiyo baada ya mashine yetu baada ya shehe kumchinja mnyama, mashine itafunguka, itamwachia mnyama, ataanguka hapa chini.
Sasa inakuwa imeanguka hapa.
Ehe, anakuwa ameanguka hapa chini vizuri. Baada ya hapo tutatumia vifaa viwili kwa ajili ya kumfunga mnyama. Tunatumia cheni, tunatumia na hooks. Hii cheni tutamfunga mnyama mguu wa kushoto na hii hooks tutaiunganisha kwenye cheni. Tukishaiunganisha kwenye cheni, hii itasapoti kwenda, kuna winch inashuka pale chini.
Ikishuka pale chini itamchukua mnyama, itakuja kuchukua mnyama kwenye hapa cheni, then itampandisha mnyama wetu juu. Ikimpandisha mnyama wetu juu, ndo tunaanza process ya kumzungusha kwa ajili ya kwenda kuanza kumchuna. Yes.
Anakumchuna.
Yes. Kwa anapokuwa amemaliza kuchinjwa, anazungushwa. Anazungushwa pale, anazungushwa, anazungushwa, then process ya kwanza itaanzia hapa. Yes.
Kisha hapa nini inafanyika?
Hapa process inaanza kufanyika, tunakata vichwa. Vitakata vichwa, vitawekwa hapa kwenye meza.
Kule ni kukata tu.
Kule ni kuchinja tu.
Lakini hujatoa kichwa.
Hawezi toa kichwa, maana ni sheria za halali za Kiislamu, hawezi ukachinja kichwa chote ukakimaliza. Kwa hiyo wanafuata sheria, mashehe wetu wanachinja vizuri, wanakata kichwa, tunakuja kukitolea hapa. Kwa hiyo tukitoa kichwa tukiweka hapa, kutakuwa na madaktari ambao tunaita ma meat inspector. Watavichunguza vile vichwa, watavikagua, watajihakikishia usalama wa watumiaji wa baadaye baada ya kumaliza processing hapa. Baada ya hapo tuna vyumba ya madirisha huku pembeni. Hivi vyumba vyote vinaitwa byproduct. Bidhaa zile ambazo zitakuwa zimetoka hapa zitapelekwa mule kwa ajili ya kufanyiwa mchakato, zile zote tunaziita byproduct. Bidhaa ya kwanza kutoka hapa ni vichwa na kongolo, miguu. Yes, kwa hiyo hapa tutakata vichwa. Baada ya hapo kutakuwa na mtu mmoja ambaye anafanya uchakataji hapo, anatumia ile mashine ambayo itakuwa inakata miguu.
Inaweza kukata mfupa hiyo kuondoa?
Inakata vizuri, wala haitumii nguvu yoyote. Inakata vizuri kabisa. Huyu anakata kongolo za ng'ombe zote. Akikata kuna pipe kule nyuma, anaziweka zile kongolo, zinaangukia sehemu ambayo tunaita byproduct room kwa ajili ya uchakataji mwingine.
Anaziweka huko ndani.
Baada ya hapo mnyama kuwa amekatwa kongolo, anasukumwa kwenye zile reli, anapita kule zile reli, platform zinazofuatia ndo tunaanza sasa uchakataji wa mnyama kwa ajili ya kumchuna. Tunaita skinning.
Skinning inafanyika.
Yeah, kwa skinning yetu inafanyika sehemu tatu. Inafanyika hapa ambao hapa mwanzoni baada ya kukata kongolo wanafanya initial cutting. Initial cutting ni zile cutting ambazo unazifanya kwa ng'ombe kwa ajili ya kurahisishia wanaoanza kuchuna. Kwa hiyo mchunaji wa hapa akishafanya initial cutting, baada ya hapo kipengele kinachofuata huyu ndo ataanza kuchuna. Huyu ataanza kuchuna sehemu ya juu ya ng'ombe, then akimaliza hapa kuna platform inayofuatia.
Anachunaje? Ama kuna visu?
Kuna visu maalum ambavyo wanavitumia kuchuna.
Aha.
Yes, ambao tunaviita flaying knife.
Very nice.
Ni visu maalum kwa ajili ya kuchuna na ripping knife ni kisu maalum kwa ajili ya kufanya initial cutting.
Aha.
Yes.
Kwa hivyo unasema kwamba kuna watu ambao tunaweza sema kwamba huyu ni mchunaji.
Yes. Mmojawapo ni kijana hapa.
Ehe.
Huyu yupo kwa ajili ya kuvua ngozi ya mnyama. Hii mashine inavua ngozi ya ng'ombe. Wanatumia namna fulani, wanaingiza ngozi ya ng'ombe humu. Kuna hii hapa pressure.
Inazunguka.
Anaonyesha jinsi ambavyo inazunguka, inavua ile ngozi ya ng'ombe. Baada ya hii reli kupanda juu, hii lift, wanaenda kufunga ile ngozi ya ng'ombe, huku wachunaji wanakuwa wameshairahisishia, wameshaichuna pati ya mbele na ya nyuma kidogo kwenye mkia. Kwa huyu ataenda kufunga hizi sehemu. Akifunga hizi sehemu, anaruhusu mashine inaanza kuvua pole pole huku inashuka chini.
Mwenyewe na nguvu.
Na nguvu sana.
Kwa hivyo inakuwa sasa mnyama hana ngozi tena, amevuliwa kabisa.
Yes, shuka chini. Yes. Pole pole anavua, anaivua, anavua mnyama huku anashuka, anashuka chini. Jinsi ndivyo anavyofanya kwenye kuvua ngozi. Baada ya hapo ngozi itachukuliwa, itapelekwa kwenye vile vyumba viko pale hide and skin kwa ajili ya uchakataji mwingine.
Aha.
Kuna mashine za kuandaa ngozi kule ndani, kuosha na kuandaa ngozi. Kwa baada ya hapo mnyama wetu anakuwa hana ngozi tena. Kipengele kinachofuata tunaenda kukata sehemu inaitwa kidali. Tuna lugha rahisi tunaita biscuit. Hii mashine inakata biscuit kwenye kidali,
Ah, kifua hapa.
kifuani tunakata, tunaenda kulegeza kwa ajili ya kutoa zile byproduct ya na red offals.
Unamfungua.
Hapa wachakataji wa hapa watakuwa wanatoa parts za aina mbili. Tuna green offal na tuna red offal. Yaani matumbo makubwa na hizi red offal zile organ nyekundu. Matumbo makubwa ambayo green offal yatatolewa, yataangushwa chini. Kuna hiyo naili yake inapeleka mpaka byproduct kwa ajili ya uchakataji. Red offal tutatoa, tutaweka kwenye tray hapo ya stainless steel. Baada ya kuweka kwenye tray zile red offal, kuna madaktari zinatolewa zikioshwa, kuna madaktari ambao wanakuja kuzikagua ubora wa zile red offal.
Na zinatolewa zikioshwa.
Kama itakuwa na changamoto yoyote hiyo, wanasema wanaifanyia condemned, yaani inakaa pembeni, haitahusika tena kwa ajili ya mchakato au kwa ajili ya human consumption.
Kwa hiyo tunaiweka pembeni, haitafaa kwa afya za watumiaji. Kama itakuwa iko vizuri, ina maana itawekwa kwenye pipe, itaenda by product kwa ajili ya kwenda kuoshwa, kuandaliwa vizuri kwa ajili ya watumiaji. Hii hapa ni sehemu ambayo baada ya mnyama wetu tayari ameshatolewa zile matumbo ya ndani, zile red offal na green offal. Hapa inapofuatia tunamtawanyisha mnyama wetu vipande viwili. Tunasema hii mashine inaitwa splitting saw. Ina splitting saw, ina separate carcass into two pieces.
Splitting saw.
Kwa hiyo tutamtawanyisha katika vipande viwili ili awe rahisi kwa ajili ya kumtunza cold room.
Yenyewe kuoperate na mapepe. Sawa, asante.
Hii ni moja ya mashine ambayo tunaitumia hapa kwetu. Ndio. Baada ya hapo kunakuwa kuna hii platform. Hii platform baada ya nyama yetu imeshakuwa vipande viwili, kuna madaktari hawa ni meat inspector. Ambao kazi yao ni kuhakikisha ubora sasa wa nyama. Je, hii nyama haina magonjwa yoyote, haina tatizo lolote? Kama itakuwa ina tatizo lolote au changamoto yoyote, ina maana ile nyama haitafaa kwa ajili ya watumiaji. Baada ya kujihakikishia tayari madaktari wamesema huyu ng'ombe anafaa kwa ajili ya matumizi, ina maana stage inayofuatia tuna hii hapa tunaita weighing area. Huu ni mzani ambao tunapima uzito wa wanyama wetu. Ina maana kakasi au ile nyama itapita paka pale. Ikishapita paka pale, hao wahudumu wa humu ndani kwenye mzani wanakuwa na zile display ambao zinakuwa zinaonyesha kilo zote zinasoma kule, then zinakuwa zina download zile kilo automatic. Zinatoa kilo wenyewe, kazi yao ni kusave zile kilo za kila carcass. Wana save, wana save, wana save, baadaye wanakuja kuprint ile form moja. Ina maana kama kunakuwa kuna supplier fulani, kuna mtu fulani ameleta wanyama wake, anaonyesha kabisa wanyama wake kwamba namba fulani, tag namba fulani alikuwa na kilo ngapi, ana kilo ngapi.
Ehe.
Yes.
Hivyo ina maana kwamba uzani ambao mnaangalia hasa kwa mkulima akiwaletea mifugo, uzani ambao mnaangalia ni uzani ule wa nyama bila vitu vya ndani.
Yes. Na tunapopima kilo ya nyama yetu, ina maana tunahakikisha kwamba tumefanya dressing percentage, tumeitoa. Dressing percentage ni vile vitu ambavyo tunavitoa red offal, green offal, kichwa, kwato. Kwa hiyo tunamsafisha mnyama, tunapima uzani wa ile sasa nyama yetu iliyobakia yenyewe. Hiyo ndio tunakuja kuipima kwenye mzani, na vile ndivyo tunavyofanya uzito wetu kwa wanyama.
Kisha baada ya hapo sasa uzani umepatikana.
Yes, uzani tumeupata tayari, wamesha rekodi, anapita nyama yetu.
Aha. Anaingia kwa shawa.
Inaingia kwa shawa. Hizi shawa tunaita final washing.
Final washing.
Final wash. Ina maana hizi shawa zinamuosha nyama vizuri, nafikiri zinatoa polepole.
Aha.
Fungulia na hapo.
Hii ni ya juu ama ni ya chini?
Mfano hiyo ni mfano, sawa?
Aha.
Hiyo ni mfano wa hizi shawa zetu. Kwa hiyo hizi shawa zitamuosha mnyama vizuri. Zikishamuosha mnyama, ina maana sasa tunamwandaa kwa ajili ya kwenda cold room, kwa ajili ya kwenda kuhifadhiwa kwenye ubaridi.
Nyie mnamwosha wakati ashaga, wakati akiwa hai mmoshi.
Kwa tuna stage zote. Akiwa kule lazima muandae kwa ajili ya kumchinja, na akiwa huku lazima muoshe vizuri kwa ajili ya kwenda kumtunza, kwa sababu sisi tuna demand sana quality. Kwa lazima
Kwa hivyo ile damu yote ya watu hapa.
lazima itoke, lazima tuhakikishe nyama ambayo tunaitoa ina quality kubwa, quality nzuri kwa ajili ya watumiaji na nchi zote ambazo tunazihudumia. Yes.
Aha. Haya, ashaoga sasa, yuko sawa, amekuwa msafi kabisa.
Hapa ameshakuwa yuko vizuri, ina maana stage inayofuatia ni hapa. Hii lift inaenda kumchukua mnyama wetu katika line ya production. Inamchukua katika ile reli ya production, inakwenda kumshusha, inamleta paka reli ya cold room. Kwa hiyo itamhamisha kutoka line ya production, itamleta paka line ya cold room kwa ajili ya kumsafirisha kumpeleka cold room. Na katika hii stage kwenye kiwanda chetu cha Union Meat Abattoir tunamseparate hapa carcass, tunamweka katika vipande vinne. Tunamkata katika vipande vinne kwa ajili ya kwenda kumhifadhi vizuri kwenye cold room zetu.
Vipande vinne.
Vipande vinne tunamsafirisha, tunampeleka cold room. Yes. Na hii hapa ndio itakuwa stage ya mwisho ya uzalishaji kwenye line ya ng'ombe.
Aha.
Yes.
Ndani ya ng'ombe.
Baada ya hapo nafikiri naweza nikakuonyesha jinsi tunavyofanya uzalishaji kwenye line ya mbuzi.
Bila shaka.
Tunazo line mbili. Tunachinja line hii na line hii, mbuzi na kondoo. Tunaweza tukatumia line zote kwa ajili ya kuchinja mbuzi na kondoo.
Yes, kwa hapa tunachinja mbuzi na kondoo na hapa tunachinja mbuzi na kondoo. Na nafikiri kwenye swala la uchinjaji hapa tuna kitu tunakiita halali.
Halal.
Halali imezingatia sana sheria zake. Ili uweze kuchinja hii nyama iende kwenye masoko ya nje, lazima ufuate taratibu zote za halali. Ndio maana unaona kuna meza za aina mbili hapa, ambao hii meza moja kutakuwa kuna shehe ambaye anasimama kuchinja.
Aha.
Kunakuwa kuna shehe mmoja ambaye amesimama kuchinja, ambaye huyo shehe anakuwa ameangalia direction wanaita ya kibla, ambao kibla ni hivi. Kwa hiyo shehe atachinja, atafungua geti pale. Akishafungua geti ataruhusu mbuzi, fungua hilo geti. Akishafungua geti pale ataruhusu mbuzi, ataingia, analetwa na zile conveyor. Akiingia, akimaliza shehe atamweka mnyama hapa aendelee na bleeding. Kuna pipe kule chini kama tulivyofanya kwa ng'ombe, itavuna damu yote ili damu isienee hapa. Kwa hiyo tumezingatia sana swala la quality na kufuata sheria za halali. Kwa hiyo damu itaenda, kuna matanki ya damu yapo kule chini. Kwa hiyo tukimweka hapa mbuzi na kondoo wana bleed dakika 2 mpaka 3 wanakuwa wameshamaliza kufanya bleeding. Kwa ng'ombe kule ni dakika 5 mpaka 6. Kwa hiyo 2 mpaka 3 akimaliza kufanya bleeding kwa ajili ya quality. Mnyama asipobleed kutoa damu yake vizuri, nyama yake itakuwa ina changamoto kidogo kwenye quality. Kwa hiyo lazima uhakikishie bleeding amefanya vizuri, damu imetoka, then tukishamaliza tunahakikishia kwamba mnyama yuko vizuri, tunamtundika kwenye hizi reli. Hizi reli zinamsafirisha, zinazunguka, zinampeleka mpaka kwa wachakataji wanapoanza hatua ya kwanza ya kuchuna.
Naam.
Yes.
Bila shaka. Na pengine mna uwezo wa kuchinja kiasi gani kwa siku ama kwa mara moja?
Kwa mara moja tuna line mbili ambayo kila line moja inaweza kubeba capacity wanyama 1200 mpaka 1500. Ina maana kwa mara moja tunaweza kuchinja wanyama 3500 na kuendelea kwa siku moja.
Hiyo ni siku moja. Kwa siku moja.
Yes.
Naam, aha. Na vile vile kuna jambo ambalo nimeelezewa kuhusiana na grease ambayo inawekwa kwenye hivi vifaa.
Yes.
Ni aina gani?
Hii reli tunayotumia sisi hapa ni tofauti kidogo. Hii reli ni automatic. Kama unavyoona, na imezingatia ubora na quality. Kuna ukiangalia kwa makini kuna distance kati ya hooks moja na hooks nyingine kwa ajili ya kuavoid kitu inaitwa contamination kwa mbuzi mmoja na mbuzi mwingine. Kwa hiyo wakigusana kuna some of contamination ambazo utaziweka zinapunguza quality ya nyama. Kwa hiyo reli zetu zina avoid distance kutoka hooks moja na hooks nyingine. Pia kuna hizi reli kwa sababu zinatumia grease ambayo inaitwa food grade grease. Unaona? Kwa hiyo hii food grade ni grease ambayo ina ubora wala haina madhara kwa ajili ya kwenye chakula wala kwenye nyama yetu. Kwa hiyo inarahisishia hivi vyuma kuweza kufanya kazi vizuri, vinafanya vyuma vinaweka lubrication vizuri. Kwa hiyo tunatumia grease ambayo ni ya kimataifa ambayo imethibitishwa na ubora. Ndio.
Pengine wafanyakazi mna kama wangapi hivi?
Wafanyakazi kwa kuanzia tunao kama 70 mpaka sasa hivi, lakini ni 70 mpaka 100, lakini hiyo ni stage ya mwanzo kwa sababu kiwanda ni watu, kiwanda ni watu na tunajitahidi kwa ajili kiwanda kinatoa ajira kwa jamii na kwa watu wote.
70. Naam.
Mpaka sasa hivi kimeanza na watu kama 100 katika position tofauti tofauti kama mlivyoona, ila kwa kuanzia nafikiri, lakini kwa baadaye tuna expect kufikia wafanyakazi mpaka 1000.
Naam,
Kwa hiyo kwa sasa hivi wamefika 100, nafikiri ukichanganya mpaka tulipotoka kule mwanzoni, wapi imetoka lunch wapi kote, nafikiri tunafika mpaka 400. Yes.
wajua kwamba hii ni sehemu ya kilimo.
Ndio.
Je, unahisi kwamba pengine kilimo kinalipa? Kama wewe kama kijana, maana nakuona bado kijana.
Ya.
Kilimo kinalipa?
Kilimo kinalipa sana. Kilimo kinalipa tena sana sana. Na ukiamua kuwekeza kwenye kilimo, nafikiri matunda yake hayajifichi. Matunda ya kilimo yanaonekana moja kwa moja. Na mimi kama kijana na pia napenda kuwashauri vijana wenzangu ambao wameamua kuwekeza kwenye kilimo, wasiamue kuwekeza kwa mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Tuwekeze kwenye kilimo moja kwa moja, kwa sababu matunda ya kilimo yanaonekana kwa macho, wala hawezi kujificha. Na kilimo kinalipa. Tukiamua kuwekeza kwenye kilimo kinalipa na kina faida nzuri sana. Kwa kama vijana wenzangu nawashauri sana tuwekeze kwenye kilimo, kitawasaidia sana.
Aha, bila shaka. Sasa ningependa ufanye hivi. Hebu sema kwenye kamera pale kama unaiangalia, unatazama Kilimo Almasi, ukitazama kamera unatazama Kilimo Almasi. Naomba tupumzike kidogo, muda si mrefu tunarudi na mengi zaidi, usiende mbali.
Asante sana.
Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, unatazama Kilimo Almasi, tunarudi muda sio mrefu. Hapa ndo tunaingia cold room za Union Meat Abattoir. Kama unavyoona kuna kibao kimeandikwa cold room authorized person only. Wanafanya kazi watu ambao wamehusika humu cold room tu. Ina maana hapa hakuna mwingiliano wa huku tulipotoka watu wa production. Hii ni cold room, ina maana hii ni high risk area. Huku tulipotoka production tunaita ni low risk area. Huku tunapoingia cold room ni high risk area. Ina maana huku uwezekano wa kakasi yetu kupata changamoto yoyote ni mkubwa kuzidi huku, ndio maana tunapaita low risk area. Ina maana uangalizi wa cold room ni mkubwa zaidi, kwa sababu hii ndio hatua ya mwisho ya dispatch inapofanyika na nyama yetu inasafirishwa katika nchi mbalimbali za kimataifa. Kwa hiyo hii tunaita high risk area.
Bila shaka na ng'ombe alitoka upande huu akamaliza kuoshwa, sasa anaelekezwa huku.
Yes.
Mbuzi nao na kondoo vile vile kutoka upande huu.
Wanaelekezwa, ndio.
Kisha asante.
Karibu sana. Karibu, hii ndio cold room yetu. Baridi.
Baridi.
Hii ni cold room.
Ongeza sauti kidogo.
Hii ni cold room na hali yake ya hewa kama unavyoisikia hapa. Hapa ili eneo lote tuliopo linaitwa hanging area. Hanging area hapa kuna temperature ya +7 mpaka 12. Ndio maana unaona kuna kahali ka ubaridi kanaanza kubadilika tofauti na tulipotoka. Kwa hiyo high risk area imeanzia hapo.
Kweli.
Kwa hiyo tunaingia hapa, nyama yetu inafika hapa, itakaa katika hii hanging area yote unayoiona kwa nusu saa mpaka lisali moja. Ina maana purpose ya kukaa hapa, ile nyama imeshatoka kuoshwa kama tulivyoona hatua ya mwisho. Ina maana hapa itakuwa ina drain, inatoa zile maji maji, kama kuna changamoto yote maji maji nini yana drain katika ile eneo kwa ajili ya kuingiza kwenye cold room zetu sasa ndani kwenye freezer na chiller. Kwa hiyo hapa kwenye hanging area itakaa kwa nusu saa mpaka lisali moja. Kwa hiyo kuna mavazi kidogo, ndio maana unasikia kuna ubaridi. Mavazi ya cold room ni tofauti na production.
Tofauti kidogo.
Kwa hiyo mavazi ya cold room kama haya hapa.
Kidogo tu. Mavazi ya huko ni tofauti.
Ukishika hata unaona jaketi zao, kofia zao ni nzito.
Nzito.
Kwa hiyo huyu ndo anaweza kufanya kazi humu cold room akaoperate vizuri. Ila wewe kwa jinsi tulivyo hivi sisi haturuhusiwi kufanya kazi humu cold room. Kutokana na hali ya ubaridi ilivyo kiafya na kwa ajili ya standard za ya kufuata sheria za kufanya kazi. Yes.
Lakini vyumba vyote vinafanana, chila, freezer.
Ya vina vyumba vinatofautiana temperature. Kwa hiyo nyama ikishakaa kwa masaa kadhaa hapa, nusu saa mpaka lisali moja, itaenda katika chilling room. Mule chiller kutakuwa kuna temperature ya 0 mpaka 4, minus 4. Kwa hiyo mule itakaa kwa masaa 8 mpaka 12. Ikimaliza kukaa mule kwa masaa 8 mpaka 12, kama sasa inategemea na demand ya wateja wetu. Mteja kama ana demand kwamba mimi tunasafirisha nchi ya wapi, kwa hiyo wanahitaji frozen carcass, nyama ambayo tayari imeshakuwa frozen, ile unakuta nyama imekuwa ngumu, ina maana hiyo frozen carcass tunaipeleka kwenye chumba ambacho kinaitwa blast freezer. Hichi hapa. Hii blast freezer ni inakuwa ngumu.
Hiyo inaifanya inakuwa mawe.
Hii ni minus 40. Hii blast freezer humu nyama itakaa kwa masaa 7 mpaka 12. Ina maana baada ya hapo, ina maana ile nyama kama sasa itahitaji kuhifadhiwa sasa kwa muda mrefu, baada ya kutoka kwa masaa 7 mpaka 12 humu itapelekwa kwenye freezer ya kawaida ambayo tunaita cold room, ambayo itakuwa ina temperature ya minus 20. Hii hapo freezer au cold room. Kwa hiyo hiyo ndio process ya nyama inavyofanyika. Kwa hiyo niende. Hizi ni vyuma ambavyo vina support, na hivi vyuma kama umetazama, vyuma vyote vinavyotumika humu ndani na mpaka hizo toroli tunazotumia zina material aina hii moja, ni stainless steel. Hii stainless steel ni material ya hazishiki kutu. Kwa hiyo kwa ajili ya standard ya kimataifa lazima kiwanda kitumie material ya stainless steel kwa ajili ya kuavoid vitu kama kutu, rust zote kwenye chuma na contamination ya bacteria.
Baridi kali.
Yes. Pole sana, pole sana.
Baridi.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa nyama imeshakuwa vizuri tayari. Kwa hiyo ni swala, kipengele kinachofuata ni kwa ajili sasa ya kwenda kufanya dispatch kwa ajili ya wateja wetu, kwa ajili ya airport Nafikiri dispatch kuna chumba ataenda kuonyesha ambapo tunafanyia sasa loading yetu ya mizigo yetu yote ya hapa Union Meat Abattoir.
Mtazamaji, kijibaridi kweli, lakini kando na hayo ni kwamba tumepata maelezo kamili ya jinsi ng'ombe kutoka kule uwanjani anavyofugwa, jinsi wale ambao wana mkataba na shirika hilo wanavyoleta mifugo kisha baadaye kuingia kwenye kiwanda hichi. Ni kwamba baada ya matayarisho sasa mifugo anaingia kuingia pale kuchinjwa, nyama anakuwa tayari mpaka hapa ndani. Hapa ni eneo la kusubiri kabla ya kuingizwa kwenye mashine kule majokofu. Lakini hata hivyo nikufahamishe kwamba ni jambo la kufurahisha sana kuona jinsi hayo yote yanayofanywa kwa faida ya kilimo, na Kilimo Almasi inakuletea mambo haya tena mubashara paruanja kamili kuhusiana na jinsi mambo haya yanavyofanywa. Kwa sasa ningependa tumsikize afisa mkuu mtendaji wa shirika hili wasemaje kuhusiana na shughuli nzima ya kilimo hichi, ufugaji na vile vile biashara hii ya nyama kufikia kiwango cha kuanzia mwanzo hadi pale ambapo pengine wanafanikisha biashara yao na kuona kwamba watu na watumiaji wa nyama kutoka mataifa mbalimbali wanafaidika na bidhaa hizi. Tumsikize.
Union Group kwa kweli, chanzo kabisa nilikuwa ninafanya miti export. Nilikuwa ninafanya miti export. Kwa hiyo nilikuwa nikienda kuchinjia Dodoma. Nilikuwa nina export Qatar. Kwa hiyo changamoto kubwa ni hiyo, niliona kwamba kuna upungufu wa machinjio, na pia changamoto ni kwamba nyama ilikuwa inatoka umbali mkubwa mpaka ikafikie na logistics za kupeleka airport. Kwa hiyo ndo maana tuliona kwamba kuna umuhimu wa kuwa na machinjio iliyo karibu na facilities zingine. Tunajitahidi sana katika ku-initiate wafugaji walio karibu na hata walio mbali, kwa sababu kama ulivyoona kile kiwanda ni kikubwa. Ama tunashirikiana nao kwa kuwapea mafundisho ya aina ya wanyama wanaokubalika kwa ajili ya export, na pia tunajitahidi bado kuelimisha jamii umuhimu wa ufugaji bora ili waweze kufaidika na manufaa ya kiwanda chetu, waweze kusupply wanyama kwetu. Hilo bado kwa kweli tunaendelea kulihimiza na kwa bidii. Tunao wachache, lakini kuna wengine bado tunahimiza wakuwe part na wafaidikaji katika huu mradi.
We'll really continue grinding on the GCC countries, Saudi, UAE, Oman, Qatar, Bahrain, Kuwait. I don't think if I've left any other GCC country out, and also Malaysia, Singapore, France, Turkey, and UK. This is where we are certified to export to, and that's where we intend to continue zeroing in on. Like I said, we have a few exports to Far East, China and Japan, for probably offal, skins and hides, and other byproducts like hoofs. Challenges are continuing to educate the animal suppliers to meet the quality standards, assisting our exporters to know how to select healthy animals so that they don't have a very high losses due to condemned animals. These are the main challenges, but also on the upstream, we have a bit of challenges in terms of airlines, destinations. Some airlines have very limited capacity. Some airlines don't transport meat. And so we have to keep negotiating with them. And in that regard, we actually made a conscious decision to set up a small cargo airline called Union Meat Cargo, which will be leasing a few aircraft specifically for transporting meat for our exporters, so that we can have that extra capacity. It's quite a challenge, the logistics, especially on the airline side.
Mtazamaji, huo ndio usemi wa afisa mkuu mtendaji wa Union Meat Group. Lakini basi baada ya hapo nikwambie kwamba tumefikia kikomo, ila kwa sasa naomba tupate Je, Wajua?
Je, wajua Afrika Kusini ina wachinjaji maalumu wa nyama haswa wa nyama halal? Ili nyama kuwa halal inastahili kuwafikia vigezo hivi. Mwanzo, mifugo wanafaa kuchinjwa na Muislamu. Kisha katika uchinjaji ni lazima jina la Allah litamkwe. Sharti la tatu ni kuwa ili nyama kufikia kiwango cha halal, lazima mifugo wanaochinjwa wawe hai na wenye afya. Pia unajua kwamba Ethiopia ni mojawapo ya mataifa yanayoongoza kwa idadi ya mifugo, ila mauzo ya nyama ughaibuni yamesalia kwenye viwango vya chini kutokana na miundo msingi iliyodorora na ukosefu wa vichinjio vya kisasa kutimiza viwango hitajika vya kimataifa. Sasa umejua.